Cha neno la leo ni mpakwa mafuta wa Mungu akikosa mbele za Mungu, ni nini inatendeka? Amen. Na nikapata mfano na mtumishi wa Mungu Daudi. Alikuwa ni mpakwa mafuta wa Mungu, na Mungu akatoa ushuhuda akasema, hajawahi ona mtu anaye moyo umefunjika na mnyenyekevu kama wa Daudi. Amen. Lakini yule Daudi akasahau ya kwamba mafuta aliyepakwa, hapo ndipo nataka kuongea. Mafuta aliyepakwa ni mafuta ya kuongoza wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Mafuta aliyepewa ni mafuta ya kuongoza kuwa mfalme katika nchi ya Israeli. Hakupewa mafuta ya kuongoza madhabahu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndipo alichukua watu, maana ni historia, kitaka utasoma hiyo, utakuta kwamba hiyo kifungu cha 13 utakuta kwamba alichukua kwenda kuleta sanduku la agano mali ilitoka kwa mikono ya Wafilisti. Na alipoenda kuleta, hakuleta kulingana na sheria za Mungu. Alienda kuleta kwa sheria zake na mipangilio yake, kuwa yeye ni mfalme, kuwa yeye ana uwezo, kuwa yeye ana nguvu, kuwa yeye anaongoza wana wa Israeli. Na akawakusanya wote na wakapanga jinsi sanduku la agano litabebwa, na wakaipangilia bila kujua Mungu naye ana mpangilio na sanduku lake. Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko yanasema ya kwamba walipopanga wakalete ng'ombe na hii kitu ya kuvutwa na ng'ombe, wakaiweka, wakaenda kuwekelea sanduku. Wakati wakienda wana wa Israeli wakiimba na kufurahia sana, wakiimba na kumtukuza Mungu sana, wakirukaruka sana, ni kwa ajili ya kazi njema ya kurudisha sanduku la agano katika nchi yao, katika mikono ya Wanaisraeli. Ikawa Mungu hakupendezwa na ile njia ambayo Daudi alitumia kwenda kubeba hiyo sanduku, na hivyo zile ng'ombe zilikuwa zinabeba sanduku, kuna mahali ilifika ng'ombe ikajikwaa, yani ikagonga mahala ikawa kama inataka kuanguka. Na ndugu mmoja ambaye alikuwa amechaguliwa na Daudi, ndugu alikuwa anaonekana ana nguvu, ana uwezo na maybe ako na elimu, akajaribu kufanya vyema asuie sanduku la Mungu lisianguke. Alipoizuia tu, neno la Mungu linasema alipoishika kuizuia, Mungu akampiga akafa hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ikawa ni mshangao. Wana wa Israeli walikuwa wanafurahia sana, walikuwa wanaimba sana, maana sanduku lao limerudi, Mungu wao amerudi, ako pamoja na wao. Lakini jinsi ilitokea akazuia sanduku, Mungu akasimamisha sherehe zote, furaha yote na raha zote zikaishia pale. Mzee anaitwa Uza akafa. Alipokufa, Daudi akamwogopa Mungu, akachukua hiyo sanduku akaipeleka kwa Obed Edom, akaiweka hapo. Sanduku la agano likaachwa kwa njia. Na Daudi akauliza moyoni, nitafanya nini ili sanduku hili ikaingie mahali nilipoijengea? Sanduku hili la Bwana likaingie mahali nimewekea hema katika nyumba ya Daudi. Na Daudi akaenda kutafuta vile atafanya. Bwana Yesu asifiwe. Na alipoenda kutafuta vile atafanya, akakuta ya kwamba Hii sanduku haistahili kubebwa na elimu ya dunia. Bwana Yesu asifiwe. Hii sanduku haistahili kubebwa na wasomi. Hii sanduku haistahili hata na kubebwa na mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Hii sanduku inastahili kubebwa na mpako mafuta wa Mungu wa madhabahu, na ni Walawi na makuhani. Bwana Yesu asifiwe. Akakuta ya kwamba ile njia alikuwa amepitia, ingawaji yeye ni mpako mafuta wa Mungu, lakini hakupakwa mafuta ya madhabahu, alipakwa mafuta ya kuongoza. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Israeli, na ujumbe wangu nilipewa pale, wapendwa, tumepewa mamlaka katika nyumba za Bwana, hata katika nyumba ya Bwana, lakini angalia vyema mafuta yako ni gani, uitumie kwa njia ipasavyo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio jumbe nimeleta kwako. Sote tumepewa mafuta, sote tumepakwa mafuta, tuko na kazi nyingi katika nyumba ya Bwana. Haleluya! Lakini angalia mafuta uliyo nayo wewe, yako ni ya kufanya kazi gani? Usije ukaingilia mafuta ya kufanya ya mtu mwingine ambaye mafuta haukupakwa, ili ukaweze kuleta hasara kama ile Daudi alileta. Bwana Yesu asifiwe. Daudi alileta hasara kubwa, pakafa mtu.
Hallelujah.
Safari nzima ya wana wa Israeli ikakoma, furaha yote ya wana wa Israeli ikakoma, maana alitumia mafuta isiyo ya kwake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo wapendwa, mimi nimekuja tu niwaambie section ya Voi, section ya Mtito, wapendwa wote tukaweze kuelewa ya kwamba tunaye mafuta na kila mafuta iko na kiwango chake. Usidharau mafuta. Haleluya! Ukidharau mafuta utafanya kazi ngumu, utaleta hasara kwa nyumba ya Bwana, hata kwa familia yako utaleta hasara, maana baraka za Mungu zitakuwa ni ngumu kuja kwako ikiwa Mungu amekuambia tumia hii laini na wewe unakataa, unatumia laini nyingine.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Utang'ang'ana na maisha hata kwako kwa nyumba, maana wewe pia umepakwa mafuta ya nyumba yako. Amina. Utunze familia yako kiroho, uwalee kiroho vizuri, lakini ukikataa na ukichukua mafuta isiyo yako, mtang'ang'ana kwa nyumba, mtang'ang'ana kwa huduma, mtang'ang'ana na mtang'ang'ana na mtakuta hakuna mahali umeenda. Bwana Yesu asifiwe. Utaona wokovu ukiwa mgumu, hata saa ingine kanisa unaona haina ladha. Haleluya! Maana unatumia mafuta isiyo yako. Yale mafuta umepewa na Mungu. Ninajua umeokoka, una kipawa umepewa na Mungu. Hicho kipawa ndicho ninaomba, hata kama unaona hakifai, Mungu aliona kinafaa hicho na unafaa kuwa na hicho. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kupalilia ile yangu, wacha kupenda ile yangu. Bwana Yesu asifiwe. Daudi akauliza, nitafanya nini ili hii sanduku ya Bwana ikaingie katika nyumba yangu ama nyumba ya Daudi mahali nimeitengenezea? Na maandiko yanasema ya kwamba alipoenda kuulizia, haleluya, alipoenda akaanza kupekua na kutaka kujua vile ilivyo. Wacha niache, mimi ndio nimeelewa hivyo, wacha tusome hapo. Amen. Nataka kusoma mstari kifungu hicho cha 3 mstari wa 12. Sura ya 13. Unajua nimekuambia kifungu ni Kikamba. Sura ya 13 na mstari wa 12.
Amen.
Unasema hivi: naye Daudi akamwogopa Mungu siku ile, akasema, Nitaliletaje sanduku la Mungu kwangu? Basi Daudi hakujichukua sanduku mjini mwa Daudi, ila akaihamisha kando na kuilitia nyumbani kwa Obedi-Edomu Mgiti. Sanduku la Mungu likakaa na jamaa ya Obedi-Edomu nyumbani mwake muda wa miezi mitatu, naye Bwana akaibariki nyumba ya Obedi-Edomu na yote aliyekuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa kanisani, amen, na inaweza kuwa hata bishop hakutambui kama wewe umemwamini Mungu vizuri, amen. Unaweza kuwa kanisani hata presbyter haonangi wokovu wako, amen. Unaweza kuwa kanisani hata pastor hakuoni kama wewe ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukikaa mbele za Mungu ukiwa mwaminifu, haleluya, Mungu atatenda mambo watu washangae. Kwa nini Uza alikuja kufia kwa huyu ndugu karibu na kwake? Ukimfuata utakuta ni mmoja wa waimbaji. Ukifuata huyo Obedi Edomu utakuta ni mmoja wa waimbaji ama ni mmoja wa viongozi wa wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hakuwa wa dhamana mno kama wale Daudi aliita akatembea nao kuleta hiyo sanduku. Amen. Lakini walipoiweka pale na akaitunza ikiwa pale miezi mitatu, alibariki hiyo nyumba, akabariki kila chote kilikuwa ndani ya nyumba ya Obedi Edomu. Bwana Yesu asifiwe. Ikanifunza kujua hivyo kwamba utashika neno la Mungu, kwamba utaishi mbele za Mungu ukimwamini bila kusita na bila kujali watu watasemaje. Bwana Yesu asifiwe. Wajua kuna shetani amehubiri sana, amehubiri sana kupitia watu. Watu wa kwetu watasemaje? Fulani akiniona nikiwa hivi atasemaje? Fulani akisikia ni mimi nimetenda hivi atasemaje? Fulani hiyo mambo hiyo shetani amehubiri kwa mioyo ya watu, na watu badala ya kuangalia Mungu kwanza vile anasema, watu wanaangalia wale wengine vile wanasema. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimewaambia hata huko kanisani ama vijijini kwamba mimi siangalii vile wewe unataka nifanye, ninaangalia vile Mungu anataka nifanye. Kama mkutano uko kanisani na matanga yako pale na tulipanga mkutano, mimi sitakataa kuja kwa mkutano niende kwa matanga. Bwana Yesu asifiwe. Ati watu watasemaje? Si waseme na tuongojee siku ya kubarikiwa. Halo, wacha waseme na waongojee huyu mzee Wambua Bwana akaweze kumpiga asimbariki. Kama nilipanga mambo ya mkutano wa kanisa na huyu mpendwa amekufa hapa katikati, nitaachilia niseme sasa tuendeni kwa matanga zote, ama nitaendesha kazi ya Mungu? Amina. Mimi nawaambia sijali vile mtaongea. Hata kama wewe ni mshirika na hutaki kuja, wewe nenda huko. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna siku inakuja Mungu atakayekuuliza hii siku ama hii kazi yake aliweka mbele zako na ukaiacha na ukaenda, na labda unaenda kwa mtu ambaye hajaokoka, amekufa. Ndio hatufurahii mtu kufa, si ni kweli? Lakini akiwa huko na wewe uko huko, hata nikawasomea mstari Yesu aliomba ruhusa na mwanafunzi mmoja akazike baba yake, lakini Yesu hakukubali aende kumzika, akamwambia achana na wafu wazike wafu wao. Sasa ninawaambia kazi ya Mungu tumepanga, tumeiombea, na mnataka tusimamishe kitu tumeombea wiki moja ama wiki mbili kwa ajili ya mtu ametuacha.
Halo, nawaambia wacha waseme kile watasema, wacha wafanye kile wanafanya, na mimi Mungu ananiona kile ninafanya na kile ninaendesha, na kama kwangu ni vibaya atanipiga kiboko, lakini kama sio vibaya nitabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo watu wameweka mambo katika mioyo ya watu. Shetani amehubiri sana, watu watasemaje? Watu watanionaje? Ni mimi tu kwa kijiji sionekani, ni mimi sikuenda. Sasa yaani shetani amepinga kazi za Mungu ndani ya mioyo ya wapendwa, nitaonekanaje? Mimi sitakuja huko wanione vile wanataka, na wakamaliza kuniona mimi naongojea Yesu. Haleluya! Maana Yesu ndiye anastahili anione. Na ndipo Daudi aliona, wacha niache hii sanduku, hata hii familia ikipotea ifanye nini? Ipotee, tuiache kwa hii ndugu. Na sanduku ikaachwa hapo, na ndugu yetu akaanza kung'ang'ana, na ni vile nitaipeleka, sio vile nitaitoa kwa Obedi Edomu. Sasa anataka kujua ataipelekaje, hataki kujua ni lini itatoka pale, hataki kujua italeta madhara gani kwa hiyo ngoma, lakini ni lini nitaipeleka. Wapendwa, hata wewe umepewa sanduku la agano. Halo, hata wewe umepewa sanduku la agano uipeleke kwa Mungu, na ndio hii. Haleluya! Hii sanduku tumepewa tuipeleke kwa Mungu katika nyumba ya Mungu siku ya mwisho, ama Yerusalemu mpya, ndipo sanduku lako la agano unastahili kuipeleka. Haleluya! Na kama umepewa sanduku la agano, sasa ukiachia mtu mwingine atabarikiwa na wewe ukatae kubarikiwa. Halo, watu wamedharau tu neno hili la Mungu. Wameona kuna kiwango wanadamu wanastahili wainuliwe, na hiyo hewa ikipita wanarudi kumuinua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wacheni waambie wapendwa, kulingana vile nimesoma Biblia na vile mimi nimeelewa na Biblia, hakuna siku kiumbe chote chini ya jua kitakuwa juu ya Mungu. Haleluya. Mungu ndiye anakuwa juu. Na kama unataka kuongozwa vizuri, kubali kuongozwa na Mungu, atakuongoza vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Chochote kinakuja, hata kwa macho ukikiona ni kizuri, na ukisoma neno la Mungu, Mungu hayuko ndani ya hiyo kitu, toka hapo, kina madhara. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukikiona kinapendezaje, hata ukikiona kinaweza kukusaidia, na ukienda kwa neno la Mungu ukichunguza mistari miwili mitatu, ile unajua, unaona hapa Mungu hayupo, toka, achana na hiyo, maana kitakuharibikia. Wajua kwa nini Daudi alitenda hivi? Ni kwa sababu hakuuliza Mungu kwanza jinsi atachukua sanduku. Alijisikia ni mfalme, amesikia amepakwa mafuta, kwa hivyo anaweza kwenda kuchukua sanduku la agano. Imekaa na wana wa Wafilisti, Wafilisti hapo wanamjua Mungu wao, lakini sasa Mungu wetu, Mungu wa Israeli amerudi. Kwa hivyo acha niite Israeli wote na twende tukalete. Na hasara ikatokea. Amen. Na wakati Daudi alichunguza na akaona wale wanastahili kubeba sanduku ni Walawi na makuhani, aliwakusanya wote. Haleluya! Akawakusanya wote, akawaambia sasa, jitakaseni, maana tunataka kwenda kuleta sanduku la agano. Safari ya kwanza hakuwepo, hasara iliingia. Amina. Aliwaambia hivyo, maana safari ya kwanza hamkuwepo. Wajua, hata nimeangalia sana mambo, sijui vile ninaweza sema. Hata ukienda huko mikutano ya serikali, unaona Tunapewa nafasi kidogo tu ya kuomba peke yake, ya maombi peke, na usirefushe na usikemee pepo wakati unaomba, ni kidogo. Sasa mimi nasemaga sistahili kwenda kwa hiyo, manake itakuwa inamuinua Mungu ndani ya wale ninaenda kuombea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Maana hawataki kusikia hii maneno mengi niko nayo. Bwana Yesu asifiwe. Hawataki maombi mengi, wanataka tu Bwana tubariki, asante kwa wakubwa wetu, wabariki kazi yote ibarikiwe nawe katika jina la Yesu nimeomba. Wanapenda hiyo. Lakini ukienda kukemea maroho, maana wanabeba hiyo maroho, mtakosana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mimi nasemanga siendi huko. Haleluya. Sasa Daudi alipotafuta na akapata ni Walawi, aliwakusanya wote na akawaambia, jitakaseni, maana nyinyi sikuwaita, lakini sasa tumetambua ya kwamba sanduku la agano ni nyinyi mnastahili kuibeba, hakuna mtu mwingine. Hata ikikaa huko, hata mkikataa, haiwezi toka wapi? Huko. Bwana Yesu asifiwe. Na wapendwa wale watumishi wa Mungu, maana walikuwa wamepakwa mafuta ni kwa ajili ya kazi hiyo, wakajitakasa na wakaenda. Na neno la Mungu linasema walibeba kwa mabega, hawakuweka kwa ile gari yao ya ng'ombe. Haleluya! Maana Mungu hakuwa anakaa kwa ng'ombe, Mungu anakaa na watu na anabebwa na watu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ndio unabeba Mungu katika roho yako, sio ng'ombe abebe Mungu ndani ya roho yake akubebee. Wewe ndio unabeba Mungu kwa roho yako, na ndio sababu iliwekwa ibebwe na wateule wa Mungu, wapakwa mafuta wa Mungu, sio ng'ombe. Halo, hii kazi ya Mungu wapendwa, ni wale wamepakwa mafuta na Mungu kuitenda, ndio wanaitenda jinsi Mungu amepanga. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna hatari siku hizi katika ulimwengu wetu. Amen. Kuna wanajiita wamepakwa mafuta, lakini ni waishi wa kiroho. Halo, na hiyo sitaingilia sana. Waishi wa nini? Wa kiroho. Wanakuja wanena uongo wakitumia neno la Mungu ili wapate faida katika pesa na nini na nini. Lakini mimi nanena hii kwako kwamba unastahili uelewe Mungu wewe ndio unabeba, abebi na mtu. Na kama hujui neno la Mungu utapotezwa na hao waishi wa kiroho. Wanakuja wanakuambia mambo mengine hujawahi sikia, na wanakuambia yote inatendeka kwa kuleta wema kwa wale wanaompenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Daudi akaenda na wao, wakaenda wakachukua sanduku kwa mabega kwa mabega, wakalete mahali pake. Neno la Mungu linasema Daudi alitoa sadaka. Haleluya. Na hapa tumetoa sadaka. Amen. Daudi na wana wa Israeli walitoa sadaka na akasimama akiwabariki na kitisi cha mkate na divai na nyama. Bwana Yesu asifiwe. Akasimama akiwabariki kwa kazi njema imetendeka, maana kwa nyumba ya Mungu ama katika Israeli Mungu amerudi mahali pake. Bwana Yesu asifiwe. Wajua kuna mambo unaweza tenda hata kama hauna mtu unaona mbele yako, lakini Mungu anazidi kukupaka mafuta ya kuzidi kuendelea na mbele. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Daudi alipendezwa. Na wakati nilikuwa nasoma maandiko nikaona sadaka inatolewanga na mtu anayependezwa na kazi ya Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unatoa sadaka kwa sababu unapendezwa na Mungu maishani mwako, na Mungu amekuwa wa maana, wa dhamana, ndio unatoa sadaka ya dhamana. Amen.
Wajua sadaka inauma wengi. Bwana Yesu asifiwe. Na naambianga wapendwa, kama utaumwa na sadaka ukitoa, sio rahisi kubarikiwa na Mungu. Halo. Ile wimbo iliimbwa na wapendwa wa zamani, ingawaje sijui walikuwa kwa roho gani, lakini walisema, toa ndugu sasa ulicho nacho wewe, Bwana nakuona mpaka moyoni mwako. Si umeshasikia hiyo wimbo? Iko na tofauti na hii sadaka Daudi alitoa. Amina. Iko na tofauti na jinsi Daudi na wana wa Israeli walivyotoa sadaka zao. Maana Mungu amewashindania. Walitoa sadaka iliyokuwa nyingi, ng'ombe sijui saba, sijui na ndume kondoo saba, sijui na nini, zikifuatana, na wakakula mikate na starehe kubwa. Haleluya. Walitoa kwa kufurahia. Sadaka zetu wapendwa, tuache kuzitoa kwa kununa ili tuweze kubarikiwa na Mungu. Toa sadaka yako kwa moyo mkunjufu, ukijua jinsi Mungu amekutendea. Lakini kama una ushuhuda wa Mungu, hata sadaka yako usipotoa haina shida. Haleluya. Nahubirianga hivyo. Nahubirianga watu hivyo. Haina shida, maana sadaka ni kutoa kwa jinsi Mungu amekutendea na jinsi unataka Mungu afanye nini? Akutendee. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Daudi alitoa sadaka maana aliona ametendewa vyema na Mungu. Amen. Na Israeli wote wakafurahia, na akasimama mbele. Nilimuona alifanya kazi nzito, akasimama mbele akibariki kila mwana Israeli na kipisi ya nyama ya mkate na ya divai, akipita akiwapatia kwa mkono. Bwana Yesu asifiwe. Hao watu si walikuwa wengi. Sasa Daudi alipojua kile alikosea, adui zake wakainuka, mahali tumesoma. Amen. Sehemu yangu ya pili ya kuhubiri. Adui zake wakainuka, wakataka kupigana na yeye, na wakalete shida na wakawapiga. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Daudi akauliza Mungu, niwafuate? Akaanza kuuliza Mungu. Sasa ameelewa chochote atatenda bila kuuliza Mungu kina madhara. Bwana Yesu asifiwe. Akawa vita ikiinuka, anaenda mbele za Mungu, anamuuliza niwafuate ama niwaachilie? Mungu anamweleza vile ataenda. Haleluya. Na ndipo nataka wewe ukaweze kujua mambo yote ikitokea kwako na ukiona uzito, usisumbuke, nenda mbele ya magoti yako, muite Bwana, muulize Bwana, hii jambo imenitokea, Bwana nitaifanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana nitaifanya nini? Imenitokea, nitaifanyaje? Usiende tu kwa akili zako na jinsi Mungu amekupatia una uwezo fulani. Muulize Bwana, nitafanyaje juu ya jambo hili. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma vizuri utaona Bwana akamwambia wafuate, lakini usipitie ile njia, maana Mungu aliona anaweza pitia hiyo njia tu, na usitoke mpaka utakaposikia sauti yangu. Ndio utoke, hao watu nimewatoa mikononi mwako. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, tuweze kuuliza Mungu, section hii yetu ya Voi itaendeleaje? Daudi akauliza Mungu, Bwana, nitafikisha sanduku hili la agano kwa nyumba nimeitengeneza lini? Bwana Yesu asifiwe. Nitaifikishaje? Na akarudi akaanza kumuuliza, sasa Bwana, hao adui wamenikujia, nitawafuata ama nitafanya nini? Na Mungu akawaeleza. Na Daudi akaonyeshwa, nenda kwa Walawi na makuhani wabebe sanduku. Na hapakuwa shida, walilete kwa usalama.
Na akafurahi akatoa sadaka. Hata wewe furahianga wakati unatoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Na utoange kwa moyo wa kutoa, maana unamtolea aliyekupa. Haleluya. Sehemu ya pili, akajua amekosea, akaanza kuuliza Mungu, nitende hii? Anaambiwa yeye tenda, na usitende kwa njia hii, tenda kwa njia ile, ili ukaweze kupata ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, Mungu anataka tuwe na section nzito, hata kwenda Mombasa kuishe tuwe na district. Amen. Na kama utajitoa kulingana na mafuta Mungu amekupa, tutakuwa district. Amen. Kama utajitoa na kufanya kazi ya Mungu jinsi Mungu anataka ufanye, hakika makanisa tutapanua na makanisa yetu itakuwa healthy. Amen. Maana Mungu atatubariki hata mambo ya ufukara, umaskini ishe. Haleluya. Kanisani uone watu wakibarikiwa na vitu, uone watu, hata nimeshangaa watoto wetu tumesomesha Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mnaona wote wanarudi town, wanakuja huku kwetu. Wajua, niliangalia kanisa niko nikaona kuna shida. Mtoto akikua akimaliza form 4, ninaachiwa mama ambaye na mzee ambaye amenyonywa na hao watoto, hakuna kitu ako nayo. Sadaka analeta, unaangalia unauliza sasa ni nini? Sasa nilipofunguka macho tukaanza kutupea maombi ni kule wako. Kumbukeni nyumbani kumeharibika. Bwana Yesu asifiwe. Sasa walipoanza kuja, unakuta kanisa inaanza kule, anakuja tu anaangalia angalia, anasema kitu fulani analeta. Bwana Yesu asifiwe. Kitu fulani analeta. Maana ni mtoto wangu wa kiroho. Kwa hivyo ana haki ya kuja kuona mboma ikoje. Akija anakuta ai ile ai. Sasa Bishop, nafikiri Mitashano uliona vile tumeenda enda. Bwana Yesu asifiwe. Ni watoto wamekumbuka wazazi huko nyumbani. Haleluya. Tukiwa na mbele za Mungu vizuri, watoto wetu watatukumbuka huko makanisani. Na watakuja na watatenda kazi nzito na wataona tukiendelea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ninawasihi tukaweze kufanya kazi ya Mungu jinsi Mungu anataka tufanye. Mafuta ulio nayo usidharau, hata kama ni ya kufagia pale nje. Halo? Hata kama ni ya kuimba kama dada. Napendezangu na uimbaji wake. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akubariki. Kazi ulio nayo respect. Usichukue mafuta ya mtu mwingine, chukua ile yako tu ya madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Usitake kutawala wale ambao wa siasa wako huko nje. Halo. Usifanye kituo na watu wa siasa. Unyonyanga mtu vibaya sana. Bwana Yesu asifiwe. Na hao watu, for your information, sasa wakija usiwapatie nafasi kwa madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akikwambia niombee nipate kura zote, haleluya, na umwambie piga magoti na ombe, na alikuwa kwa mganga, hata hizo kura akipata zote, ni nani sasa amempatia? Huyu amekwambia muombee, ametoka kwa mganga, amekuja hapa niombee. Sasa ni nani atasifu? Ni mganga. Maana yake sio madhabahu haya. Atarudi kwa nani? Kwa ule mganga. Utamuona hapa kanisani akisifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kule kwetu kuna wengine wanakujanga. Mimi na madhabahu ingawaje sio nzuri sana kama hii, ni ile ile flat iko hivyo hivyo, lakini nawaambianga hata hizi vyombo mimi sipeanangi inaenda siasa. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni ya kumtukuza Mungu. Na watu wengine wananiona kama mjinga. Nawaambia hata watu wanashika uliza, na sasa watu watasemaje? Si useme si yenu, umwambie ununuliwe nyingine. Nikawaambia mimi hii nimeshanunuliwa ni ya kazi hii. Akitaka kununua nyingine anunue alete hapa, akija niwe namtolea. Bwana Yesu asifiwe.
Maana hao watu huchafua kanisa na sadaka zao. Hizi sadaka mnaona analeta, ametoa huko na akaenda kuletea hapo. Hata viti vyao, hata mimi sijawahi ita mtu wa siasa aje kuleta kitu kwa nyumba pale kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Maana hiyo roho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka pale Daudi alipoanza kuuliza ushindi, ushindi, mpaka nchi nzima ikamwogopa Daudi. Haleluya. Anza kuuliza Mungu. Hata tukitoka hapa, anza kumuuliza, wewe Mungu umeniita nifanye nini na nitafanyaje ili jina lako lizidi kupanuka ndani yangu, ili lizidi kufika kwa wengi, ili hao wengi wakazidi kujiunga nami, ili tukaweze kupanuka hii section. Bwana Yesu asifiwe. Na ukianza kuuliza Mungu tu kila saa, ukiomba muulize Mungu, hii section yetu itapanukaje? Nipe kuelewa, nipe kujitoa. Ile mahali tulisoma mstari wa kwanza ya Psalms 10, 3:10 inasema kumheshimu Mungu na mali yako. Bwana Yesu asifiwe. Wakati utaanza kutoa mali yako ifanye kazi ya Mungu, hiyo ndiyo njia ya kuheshimu Mungu na mali yako. Haleluya. Kwa hivyo ukitoa ni kwa ajili ya kazi ya Mungu, hapo utatenda vyema. Haleluya. Wajua ndugu yetu amekuwa ndiye presbyter wangu hapa, kwa chini ya bishop. Amen. Na sasa wakati yeye aliniona nastahili kuwa presbyter, Bwana Yesu asifiwe, sikumuuliza na sikuweko. Amen. Ama ndugu, kuna wakati nilizungumza na wewe Bishop, nilikuwa nadhania ndiye alikuwa amenena hiyo, lakini nikaona alikuwa mbali. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nilisikia tulisema hii siku tutabariki presbyter wetu, nikasema Mungu azidi kunibariki, maana sitakosa.
Yes. Amen.
Amekuwa ni mkubwa wangu na ni lazima kile Mungu atanipa nimpelekee.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na nikawa moyo wangu unasema siku hiyo sitakosa.
Amen.
Lakini kiacha hapa tulikuwa tumeacha wapi? Mtu barikiwa kwake nyumbani. Hata sijui nani alikubadilisha hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na sio kuclaim na sio kuteta, lakini baraka mtu akiwa nyumbani huwa tamu. Haleluya. Kwani wazazi wanabarikianga mtu akiwa wapi? Nyumbani. Kesho usikubali. Kesho usikubali. Bwana Yesu asifiwe. Maana uko nyumbani ndiko anaachiangwa baraka. Hii miguu yote ikikanyanga pale inaacha nini? Wewe utabeba kile tumekuletea, lakini baraka zitabaki hapo. Si tumekanyanga hii nyayo zenu mahali zitakafanya nini? Zitakavyokanyaga nyayo zenu patakuwa pamefanya nini? Pamebarikiwa. Kwa hivyo leo tumebariki Voi. Haleluya. Na Bwana amekuwa mwema, maana hata mimi katika hii madhabahu nimehubiri. Bwana Yesu asifiwe. Ingawaje inaweza kuwa haikuingia kwako vyema, lakini Mungu amenipa kulihubiri hivyo. Sasa namalizia na kukuambia hivi, wewe ndiye tu tunaongojea utupanue. Bwana Yesu asifiwe. Utupanue kwa yale mafuta Mungu amekupa. Tafadhali usiweke kwa nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Jitoe ili ufikie mwingine, ndio huyo mwingine anaweza. Nilipata rafiki mwingine hata anaweza kunifanya niende kufungua kanisa hiyo sehemu ya kwao. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza fuata rafiki ambaye anaweza kukuelekezea sehemu ya kwao ambao tunaweza kupata kanisa lingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo si kile mafuta umepewa na Mungu usiweke tu kwa nyumba, weka kwa majirani, ili ukakute jirani ametoka sehemu ile na akiokoka atakutuongoza kwenda kufungua kanisa wapi? Hapo. Hati na section itakuwa Hati na section itakuwa district. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio maombi yangu. Mtito Andei tumeanza tukiwa na makanisa matatu, na ninaamini Mungu atatutendea mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Sisikii kuogopa, maana sitaulizwa kile sina, na nikiulizwa kile sina nitawapatia kile niko nacho. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo tu kazi ya Mungu tunaendelea vizuri. Kwa hivyo nasema Mungu wa uzima awabariki na Bwana awaonekanie. Mkirudi manyumbani muwasalimie na mzidi kutuombea hata wapendwa wa Mtito Andei. Na lengo langu la ni kwamba mpakwa mafuta anaweza kosea. Amina. Na akikosea anarudi kwa Bwana, anamuuliza, Bwana, nitafanya nini? Akionyeshwa njia hawezi kosea tena. Kwa hivyo unaweza kuniona nimekosea, lakini sijatoka kwa wokovu. Haleluya. Nikijua nimemkosea Bwana, ninarudi kwa Bwana na nitarudi kusimama tena. Amina. Kwa hivyo wapendwa, muelewe ya kwamba ukienda mbele za Mungu bila kuuliza, ama ukitenda kazi yoyote bila kuuliza Mungu, unaweza kuitenda kwa njia isivyo. Amina. Na ukitenda katika njia isivyo, ujue hautaitenda vizuri, italete madhara. Amen. Baba, ni asante kwa kuwa mwema wakati wa neno hili. Baba, nena na mioyo ya watu wako Bwana, ukazidi kuwapanua, wakazidi kuona jinsi Mungu ilivyokuwa wakati wa mtumishi wako Daudi, na alivyojua njia zako na akaanza kuzifuata, jinsi Bwana ulizidi kumpanua na ukampa kusimama kama mtumishi wako mkamilifu. Baba, ninaomba mioyo yetu ikakuelewe, ikajitoe ni kwa ajili ya kukamilisha neno lako, na neno lako kwa neno ambalo ni Biblia takatifu, ndipo tunapokea kila mapenzi yako, kila mausia yako, kila umetoa ni kwa ajili ya mtu ambaye anakupenda na anashika sheria zako. Bwana, tupe kuiangalia, tupe kuitazama na kulielewa siku zote za maisha yetu, katika jina la Yesu nimeomba. Amen. Amen.